Na mawaziri wengine wale wanakupigia siasa, na katiba yetu ya Kenya inasema wazi wazi, waziri hafai kuongea mambo ya siasa. Waziri inafaa hudumie mwananchi wa kawaida, hafai kujihusisha na siasa. Polisi yoyote hafai kuhusika na siasa. Leo hii tumeona polisi wote, ukienda mkutano, I think 90% wale wanakuanga kwa mkutano ya Ruto ni mapolisi. Nataka niambie polisi, nyinyi ni mandugu zetu. Ile uchumi tunapitia, sijui nyinyi mnanunua wapi unga na sisi tunanunua wapi, na nyinyi ndio mnakaa maisha mbaya, na nawaambianga kila siku na sitachoka. Polisi ndio wanakaa kukule, wanabahatisha, wanakaa maisha mbaya sana, ambapo saa hii polisi hawafai kuhusika na siasa. Vitu zinafanyika mbaya. Jana msichana alipigwa risasi pale Kibera, sijui ilikuwa Kibera ama Huruma. Msichana ambaye anachoma samaki anapigwa risasi na polisi. Hii ndio serikali tumeona bunduki haina raba, iko na risasi direct. Alafu nakuta kijana mdogo anasema two term, two term, two term. Na ukiangalia vijana ambao wanaiba two term, two term, wote wanakunywa bangi, wote, hakuna mtu akunywi bangi, wote
Sio kuvuta.
wanavuta bangi kama maji. Hakuna mtu kijana yeyote ambaye anasema two term, hakuna kijana yeyote ambaye atumii mihadarati. Na mwenyewe mwenye ako juu kwa uongozi anasema anataka kukabiliana na mihadarati. Si ukabiliana na hao vijana ambao wanakusupport wanaimba two term, wote wanatumia mihadarati. Anza na wao,
Yes.
anza na wao. Kuna kwa hiyo kabineti yako mawaziri wako ndani wanafanya biashara ya mihadarati, anza na wao. Unaanza na samaki, na kuna masamaki kubwa pale juu, anza na pale juu. Ukitaka kumaliza mambo ya madrugs, anza na juu, ukishuka chini. Huwezi anza na chini na yule mwenye ako kwa ofisi yako CS ndiye analetanga hapa chini. Kwani hao vijana wananunua kwa wakina nani? Si ni hao mawaziri wako ndio wanawauzia? So mimi nataka niambie Bwana Rais kwa heshima kuu, imebakia mwaka mmoja tuende election. Wacha uoga. Wacha sisi kama watu wa upinzani tuuze sera zetu na wewe uza zako. Wacha ati sisi tukiweka mkutano unaweka matear gas, unaweka maaskari, unanunua magoons kuharibu mkutano. Mimi nataka niombe Bwana Rais kuwa kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kazi. Uhuru Kenyatta hakuwa anashughulika na mambo ya Raila Odinga. Tulikuwa tunafanya mkutano yetu na tunaongea, tunamaliza, tunarudi kwa nyumba. Zile mkutano Ruto amefanya ama ile kuongea Ruto, ile kuingia Ruto kwa mwezi mmoja anaingia kwa ofisi mara moja peke yake. Hizi siku zingine zote ni kurandaranda akidanganya watu. Nataka niambie wale vijana wa kunywa bangi, wale wanasema two term, two term, na mdomo inakaa kama ya ng'ombe. Nataka niambie nyinyi vijana, hamuna future. Mimi kama Nuru Okanga na hapa na bado naendeleanga kuapa ya kwamba mimi niko nyuma ya Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na hiyo timu mliona Busia. Hiyo ndio timu inaangalia maslahi ya na mwananchi wa kawaida. Hii timu ingine ya kina Oburu, Junet, mkumbuke na uzuri ile mimi nafurahia sana. Hata raundi hii mimi 2027 naenda kuchagua president, na hiyo ni sure bet, kwa sababu hawa watu wote wale wanasema two term kwa maisha yao hawajawahi chagua president, hawajawahi. Mtu kama Junet, Junet ndiye alikula pesa ya Raila Odinga mpaka baba akaanguka kura. Junet yeye ndiye aliumiza Raila Odinga. Hata mimi nilikuwa agent pale Dhawabu, pesa yangu alikimbia nayo, nilikuwa agent. Alafu Junet ati ndiye atasimamia kura za Ruto nyumbani. Hata raundi hii Junet kule Suna East kupata ubunge itakuwa kama Tundu la shindano ngamia kuingia ndani, iwezekani. Nyinyi ndio mlikuwa mnadandia Raila Odinga. Raundi hii chuma yenu iko motoni. Finally, wakati Ong'ondo Were alikufa, Gladys Wanga alilia Ong'ondo Were kama baba yake mzazi. Raila amekufa, Gladys Wanga amekauka macho kama mtu mwenye anakunya kwa njia, hata kulia, hata macho kuni, hata mchozi hii kutoka. Na saa hii Gladys Wanga ndiye anasema kule Homa Bay tutam tutam. Nataka niambie Gladys Wanga, wanakuita sijui unyang'aya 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 mathieta. Tunajua Babu Owino na babu, kwa sababu bila babu ni taabu, na babu halazimishwi kupendwa. Babu hajatumia pesa. Ukibeba babu upeleke Turkana, mtu atajua huyu ni Babu Owino. Ukibeba Babu Owino peleka Isiolo, mtu wa Isiolo hata kama hajai muona atajua huyu Babu Owino ndio huyu hapa. Hii ODM sisi ndio tumehangaika, tumehangaika na hii ODM, tumewekwa ndani, watu wametokea hapa hata hawajai guza tear gas, au ndio wamewekwa mbele. Mimi Nuru Okanga nimekuwa na makesi 10 kwa sababu ya ODM. Nataka niambie wale watu wanaona ODM ati ndio yao saa hii, chuma yenu iko motoni. Sisi tumeteswa na hii ODM, na hata mahali baba yako anasikia uchungu ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanajua ni nini nafuatilia, sasa ndio wamekuwa wendazimu. Sisi Western mzima, the all count five ziko nyuma ya Babu Owino na ndugu yetu. Mimi nataka niombe viongozi wale wako Western, viongozi wote wakiwa kama Wajackoyah, hii Western itanyoroka. Wajackoyah pia amependwa for free, hakuna mahali Wajackoyah anapeananga pesa, lakini Wajackoyah ukibeba upeleke pia Isiolo, watakuambia prof ndio huyu hapa, profesa. Siasa ipigwe, siasa ya kupeana pesa. Raila Odinga hakuna siku alipeana pesa apendwe, hakuna. Baba alianza siasa mwenyewe na baba akapigana, multiparty ikaingia. Na pia Babu Owino, hakuna mtu Babu Owino anapea pesa ampende. Vijana, nataka niwaambie nyinyi vijana ambaye mnachukia Babu Owino, mpende msipende, mulie msilie, Babu Owino ni kwa sababu. Na kama utaki babu, enda kule.